Right, wagwan wagwan everybody from wherever you are. Mambo vipi? Karibuni, karibuni, karibuni. This is the place, by the way, yani this is the place. Karibuni sana. So right about now, nataka niingie ndani nijue hii the place. Mbona ni the place? Why the place? Kuna nini hapa hivi the place? Now before that, unajua Easter holidays imeisha. So right about now we are back to the normal. We are back manze to our daily businesses. And to those people manze wako pale home, job ilisha because of COVID-19. Manze, let's cling to that hope that there is some light at the end of the tunnel, because at the end of the day, at the end of everything, kuna kuangana the light at the end of the day. So manze, karibuni. If this is your first time you're checking in here, thank you, thank you, thank you so much. Remember to hit that subscription button. So leo sina mengi, nataka tuingie the place tujue what's popping, what's happening in here, the place. Don't get anywhere.
Naweza itaingia aje? Oh, hii ingine. Oh, ah. Nimepata point yako. Ah, lakini
Wagwan, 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 everybody. As you can see, nimetulia, nimechill. Hii place ambapo kuna chipo, kuna chips masala, kuna pilau, kuna everything manze. Kama unahisi njaa, this is the place to be. Kama uko kahawa ndani. Yani the place, this is the place. Actually, I really love because hii place inaitwa the place. And this is the place to be actually. Right about now, teke teke tu naingia tu straight to my interaction section with this amazing person. Nisikie manze, mbona chipo unajua? Wale mademu wa chips, mbona tu chipo? Unajua by the way, mimi nataka tu nikuulize tu kwanza, mbona chipo? Mbona chipo?
okay, kwa sababu chipo hapa penye tuko watu penda vitu za haraka haraka, especially hii area hapa kuna student nini, so tulionelea chipo ni kitu ya kuenda haraka sana, sababu sio kila mtu anataka kupika. Umetoka job umechoka, mwingine umetoka class umechoka, so tukadecide tukuje na chipo na hizo masnacks.
Right. Mtazamaji, unajua kwanza nimeruka, nimefika mbele kabisa. Tujajua unaitwa nani. Unajua kwanza tuambie unaitwa nani na mbona haswa ulisema tu acha mimi nipikange chipo. Even though ushanieleza kuwa kwa sababu ina speed, kuna reason tu, main reason ambayo ilifanya ukapika chips. Ukuanza kupika chapati kwa sababu mimi najua chapati inapikwa haraka, mandazi zinapikwa haraka, but sema tu chipo, kuna pilau naona, kuna smoky, kuna sausage. Mbona tu unatuambia jina na mbona chipo?
Okay, mi naitwa Ken ama Kennedy Odongo. Okay, niliona chipo ni kitu ya maana zaidi kwa sababu chipo ni kama unaweza kula chipo ulale. Unaona, unaweza kula chipo na kakitu na ulale.
Ngoja, ngoja.
Na pia tuliona
Unaweza kula chipo na ulale. Umesema unaitwa Odongo. Odongo ni Mluya, sivyo?
Odongo ni Mluo.
Mluo, so, no, all right, nice one. All right, all right. Kwa sababu unajua Mluya jamani akule chips alale. Analala njaa.
Sa ile kitu inafanyika depending na biashara yenye unafanya, depending na mahali yenye umeiweka, ndio ita decide nitaweka kitu kama hii, zile fast moving product. So kwa sababu tuliona chipo itaenda sana na place tunaishi kuna watu young young, tukaona tuwekelee hiyo, kwa sababu kama ni ugali hiyo haiwezi enda sana. Juu kuna watu wanapika kwa nyumba, but chipo ni ngumu sana kupika kwa nyumba juu ya moshi nini, na iko unataka kuchonga viazi, mwingine hataki kuchafuka.
Exactly.
So kitu kama hiyo.
Itamkata kisu, haiwezi kakata hizo slices.
So nika decide tu chipo itakuwa ni sawa, especially hapa Wendani.
So nikuulize ke, wewe kutoka kwa nyumba saa ngapi hivi unafika hapa saa ngapi?
Kwa nyumba ina depend, natoka kwa nyumba saa 1, by saa 2 nimefika hapa job. Nafungua job, naanza hivyo preparation hivyo, lazima niingie pale nijue kama hii hakuna, hii hakuna, ninunue, kimbie sokoni, ama kama kuna vitu zenye ziko, naingia pale kwanza naosha mashini yangu, ikuwe safi nini, naingia pale sana naanza kuchonga viazi. So baada ya hapo, nakuja naanza kuzipika sasa.
Unatumia hours ngapi kutoka kwa nyumba hadi hapa?
Natumia kitu like 30 minutes, naishi mbali kidogo.
Watembea ama watumia bike ama watumia gari?
Naweza tumia bike kama sijachelewa, but kama sijachelewa huwa natembea juu pia napenda kufanya mazoezi.
Wow, right. Sasa unakuja na vazi la jezi, jezi la tizi hivi, unakuja morning run yako unafika hapa hivi.
Na, kabisa, kabisa, kabisa.
Wow, umesema ukifika hivi unaangalia moja mbili nini haiko. Ni kitu gani hichi ama ni vitu gani hivi ambavyo every day lazima ununue? Every day lazima ulete stock.
Kitu lazima ninunue kila siku, lazima nitanunua vitu kama smoky sausages, naweza nunua kila siku. Juu watu hupenda, najua stock, yani vitu fresh fresh. So hiyo lazima niende sokoni ninunue kila siku. Lazima ninunue mboga kila siku kwa sababu natengeneza salad.
Mboga, ukisema mboga oh, salad, yeah, your cabbage, the carrots, all right.
Natengeneza naye salad, cabbage, carrots, dania, vitu kama hizo. Hizo lazima ninunue kila siku kwa sababu Tunatengeneza vitu kama garlic, ginger, lazima ninunue kila siku. Juu tunatengeneza hadi pilao hapa.
Mhm.
Yeah, so hizo ni vitu lazima ninunue kila siku.
Mhm. Hii kazi ya kupika chapati umeifanya kwa muda upi? Kupika chips umeifanya kwa muda upi?
Nimefanya kwa muda miaka kama 5 hivi.
5. Ukiwatoa mpaka Wendani ama kuna mahali ambapo umetoka ukakuja huku?
Nimekuwa places mingi, nimekuwa places mingi, then nikakuja hapa Kahawa Wendani.
Ehe. Mhm. Before uende place, tuseme for example, tuseme ulikuwa maybe Dandora, umekuwa Kitengela, Donholm. Before uende umove to the next place wa biashara yako, ni nini hasa unaangalia in that area ndio umove in pale?
Kitu lazima uangalie ukianza hiyo biashara, lazima uangalie, uende place uangalie, especially kitu yenye watu huko wanapenda sana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukienda place kama Dandora, unaweza enda uweke chipo, lakini wao hawataki chipo, wanataka uwapikie ugali. Ukuja hapa Wendani hawataki ugali ama mutura.
Ama mutura. Mhm.
Alafu pia ukienda place lazima uangalie class ya watu wenye wanaishi pale.
Mhm.
So especially kama place kama hapa sana sana biashara kama ya chipo, hizi snacks haiwezi kudisappoint kwa sababu wenye wako hapa class ya mid class sana sana hapa Kahawa Wendani.
Okay. Mhm. Mhm.
Juu unaona hata ukitoka hapa ukienda tao, fare ya hapa na ya pale Dandora ni tofauti na ya hapa.
Mm. Exactly.
So hiyo ndio unaangalia sana sana.
Mhm.
Watu wenye wanaishi hapo kulingana na biashara unataka kuweka.
Mhm. So far so good. Hapa hivi na places ambazo umekuwa busy kwaje, compare and contrast.
Si mbaya sana lakini kwa sasa imekuwa chini kulingana na venye sahi kuko COVID-19 imekuwa, so imeharibu kazi vi serious.
Mhm. Exactly. Mhm. Mhm.
So hiyo imekuwa for the last one year sasa tumekuwa tukistruggle kwa sababu ya venye COVID imekuja.
Mhm.
But hapo mwanzo mwanzo ilikuwa mzuri juu watu walikuwa.
Mhm.
But sahi sasa unapata move ya watu hakuna.
Mhm. Mhm.
So biz imerudi chini sana.
Saa hii kuna tuko during this COVID-19 pandemic. Najua kuna changamoto ambayo unapitia. Nataka uniambie ni changamoto gani imekuwa before COVID came and now tuko COVID. Kuna tu ile changamoto ambayo unapitia tu every time before COVID came and right now tuko hii COVID pandemic.
Changamoto yenye iko zaidi, unaweza pata kama for example ni kununua vitu kama stock.
Mhm. Mhm.
Unapata unauza tu ile price yenye unauza kama chipo unauza kama 80 bob, lakini ukienda pale unapata viazi imepanda.
Mhm.
Sasa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana.
Mhm.
Inaweza lead hata ufunge biz.
Mhm.
Kwa sababu unapata unauza ile price moja moja, ukiongeza maybe na 10 bob, but pale unapata price ya kitu imepanda na thousands.
Mhm.
So hiyo ni changamoto kubwa sana.
Mhm. Now when COVID came, this main challenge that you've been experiencing since last year until now ni gani?
Sana sana naweza sema time.
Time?
Time imekuwa very limited.
Mhm.
Kwa sababu unafanya masaa kidogo sana. Saa zile watu saa inafaa wakuje ndio umekimbia umeenda kwa nyumba. Sasa hiyo curfew imekuwa sana sana changamoto kubwa sana.
Your curfew time, your Mhm.
Na pia changamoto ingine ni kwamba kuna wengine wamefunga biz. Tuna depend kwa juu unapata wengine wamefunga biashara zao na walikuwa clients wetu, wengine wamekosa job.
Mhm.
So pia imekuwa changamoto sana na walikuwa client kama wa hapa. Sasa huwaoni watu, ile move ya watu. Napata kama per day ulikuwa unaserve watu kama tuseme 20. So unapata utaserve watu 10.
Mhm. Mhm.
Na pia time imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Mhm. Alright, okay, nataka turudi nyuma kidogo tu. Mtu akitaka kuanza hii biashara yako, tusiweke sausage, smoky, kebab, hiyo mshikaki, chips tu. Anafaa akuwe na vitu kama gani? Vitu ambazo anafaa atumie, kisu hizo za kutengeneza chips.
Ukitaka kuanza hii biashara, number one,
Mhm. Mhm.
lazima ukuwe na equipment.
Yeah, hizo equipment, yeah, huh?
Lazima ukuwe na number one,
Mhm.
lazima utakuwa na fryer ya kupika chipo.
Mhm.
Number two, lazima utakuwa na kisu kwa sababu lazima utachonga, na sio kisu tu, kuna kisu ya kuchonga viazi iko hapo hivyo.
Mhm. Mhm.
Utakuwa na display yako hapo hivyo, lazima ukuwe naye hapo hivyo.
Mhm.
Utakuwa na vitu zako za vitu kadha kadha, lazima itabidi umekuwa nazo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia vitu ni mingi sana yenye utahitaji ya hizo equipment, kama ni kitchen equipment, kama ni za restaurant, yeah.
Mhm. Mhm. Yeah, depends hivyo.
Ina depend kwa sababu especially kama hapa hatuhitaji vitu mingi, kwa sababu kwa mara mingi tuna operate kwa matakeaway.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwa mwananchi wa kawaida tu approximately nafaa kuwe na finance ya pesa ngapi hivi? Anafaa kuwe budget yake akianza inafaa achezee wapi?
Budget yako itadepend na mahali unataka kufungua biashara. Kama for example unaweza kuja hapa Wendani upate kama hii nyumba, upate iko na goodwill.
Aha. Mhm. Mhm.
So lazima
Ukisema goodwill, nieleze kwa sababu unapata mtu kama mimi au mtu ambaye anakutazama haelewi goodwill ni nini.
Hiyo ni pesa yenye huo unalipa mwenye nyumba kwa sababu unataka kufanya biashara hapo hivyo. Unaona? Na ni kama registration, for example, na ni non-refundable apart from rent.
Sasa hiyo ni apart from rent.
Unaona?
Wow.
So hiyo lazima kwa sababu unajua ukitaka kufanya hiyo biashara nitachimba chimba huku.
Exactly.
Sasa itafanya mambo zingine yenye nataka kufanya asinizuie sana juu ya hiyo pesa sasa. Unaona? So ukitaka kufanya hii biashara, for example kama hii nyumba, lazima utakuwa na almost 400,000. Sio pesa kidogo, ni pesa mingi.
Wacha mchezo. 400,000.
Kwa sababu hapa tu padogo peke yake.
This small building. Aka nyumba Jamani.
Reason ni lazima ulipe hiyo pesa, tuseme inaweza kuwa 100,000 ama 150, utalipa rent ya 3 months. Unaona, deposit, alafu sasa na rent yenyewe, alafu sasa kufanya interior.
Deposit.
Kazi kama sasa hii tiling, wiring, vitu kama hizi, extension nimefanya hapo nje kidogo, inakula pesa mingi.
Exactly. So hivi
Haujanunua stock,
Hizo equipment tuseme bado hauna we alafu that's hey.
haujanunua. So ni pesa mingi. Si pesa kidogo.
So hivi ngulize, hii deco, hii interior deco ni mwenye ulipiga? Hii tiles mwenye ukaeka?
Ndio.
Wow.
Juu unapata
Napenda kwanza I love the theme. I love the theme. It's so nice. It's beautiful.
asante.
So nataka tu niambie ni nini exactly ilikumotive, ilikupush ukachoose yellow and black, not blue and green or blue and black. Why yellow and black?
Kwa sababu ina attract watu na pia inakaa fiti. Hata ukiona chipo zangu zinakaanisha na hiyo color.
Ati chipo inakanisha na nini?
Inakaa na hiyo color kama hii. So hii ilikuwa color yangu. Hii ndio logo yetu ya hapa na ina attract hata watu. Mtu akitoka pale unaona ni place poa.
I know, yeah, it's nice. Mbona hasa uliamua kuita hii place The Place? Kwa sababu tukiangalia The Place Cafe, three words, but iko na heaviness fulani. Unlike ukiangalia places zingine kuna From Ashes to Glory, yani majina tu ambazo unasoma hivi unasema we. Nataka tu nijuze, unieleze tu kinagaubaga, mbona The Place Cafe?
Okay, reason why tuliita hapa The Place kwa sababu hata kitu inatoka. This is the place to be. If you want a quality chips, this is the place to be. Quality pilau, Swahili pilau, this is the place to be.
Hiyo ni Swahili pilau.
Yes, this Swahili pilau tunatengeneza hapa.
Let me feel the Swahili pilau. What's the difference between mbona inaitwa Swahili pilau?
Yeah. It's because it has no spices, haina spice yote. Tunatengeneza tu natural pilau.
Okay.
Pia tunatengeneza samosa, tunatengeneza vitu mingi sana. Na vitu zetu za hapa ni tamu zaidi na ni nzuri. Na kitu kama hii pilau huwezi pata hapa Wendani. Mahamri huwezi pata hapa Wendani. And that is why tume decide kuita hii The Place.
This is the place where you can get everything what you want and which is unique.
Everything. Na ni kitu tamu, kitu mzuri. Unaona? So ukikuja hapa huwezi kuwa disappointed. Unaweza kuwa na maybe kama wewe ni chali, unaweza kuwa na mrembo. This is the place to be.
Umepiga ka selfie katoke.
Unaona venye tumeitengeneza vizuri? Yeah. Unaona? Chips mzuri, samosa mzuri, mahamri mzuri, viazi karai, zile quality yenye ukila hapa, ukienda place ingine huwezi pata. That is why tuka decide to call it place The Place. Yeah.
Na wewe hii kazi ya upishi umesomea ama tu unapenda kupika? Kwa sababu
Okay, nimesomea na pia napenda kupika.
Umesomea, so umeenda shule ukasomea kupika.
Exactly.
Na
But before niende shule nilikuwa nimeipenda kuanzia kitambo.
Lakini mbona unapenda kupika? You know, it's unlike manze, you men don't like cooking. I know men who can't cook. Lakini unajua wewe it's so different because you're a man and you like cooking. Mbona unapenda kupika jamani?
Unajua, for example, sahi mahali tuko sahi, tunaishi kwa ulimwengu tofauti sahi. Ukisema uchague job, ati nataka kwenda kutafuta kazi fulani, sio rahisi upate. Juu unapata mayouths wengi wamesoma. Mwingine amefanya ni daktari, mwingine maybe ni mwalimu, mwingine ni lawyer, but hajapata kazi. So mi nilikuwa najua kwa sababu nimependa hii kazi na nikienda kusomea, najua itakuwa rahisi kupata kazi na pia itakuwa rahisi kuweka kazi yako. Unaona? So mi naweza challenge tu watu, usione ati kazi hii ni ya kazi ya wamama ama ni kazi ya inafaa ikuwe ya specific people. Hapana. Sasa mi nilidecide kufanya hii job kwa sababu ni job. Na hii inaweza fanya uende places mingi. Kuna unaweza toka hapa uende nje ya nchi kwa sababu ya hii job tu. Unaona? So ni job poa. Ukichukulia ati ni kazi ya watu wengine, then ni kumaanisha hauwezi enda mbali. But ukitaka kuenda mbali, Ile kitu yenye utapenda fanya hiyo. Kwa sababu maneno ya watu utasikia, lakini atapita tu.
Exactly.
So mi nilipenda tu hii kazi.
So ukiwa pale home na mama hivi umekaa umetulia, wewe unaweza sema tu, "Eh, manze babe, leo weka kwa kiti wacha mimi nipike."
Nikaamua kuifanya. Mi hupika by the way.
Wewe upika home?
Nikiwa kwa nyumba, mi napenda kupika hata tukiwa na wageni, kama amechoka, naweza kuwa maybe mtoto amesumbua hapo. Mi nachukua mwiko hapo mara dhadha tumeingia jikoni, na nishatayarisha chakula na tunakula kwa sababu mi nitafanya faster.
Oh. Wow. Kumbe kuna romantic men in Kenya.
So mi
Mimi nikipata mtu ambaye anaweza kuwa anajua kupika.
hupika. Mi hupika.
Bro, utakuwa unapika. So, hii kazi una mingle na watu wengi sana. Watu tofauti tofauti, wafeel. Na najua kila mtu ana tabia zake tofauti ambazo mwenyewe zingine zinakushtua na zingine zinakupendeza.
Ni kweli.
Kituko gani ambacho hutawahi sahau kwa hii kazi yako?
Kuna kitu kwa ilifanyika moja, ilikuwa ni mida ya saa 5 ya usiku.
Hiyo ni ile time ya kukua COVID haikuwa imekuja, so kuwa na ni
Hakukuwa kumekuja na COVID. Hiyo ni naongelea sasa kama 2 years ago, nilikuwa nafanya place fulani.
Right.
So kukakuja na jamaa na mademu wawili. Wakakuja hapo wakaagiza chakula. It was on a Sunday naweza kumbuka. So hata tulikuwa tunaelekea kufunga. So akaoda chakula, ilikuwa take away, wakapewa wasichana. Na ni jamaa tulikuwa tunajuana naye lakini si sana. But when it comes to business hakuna kujuana.
Exactly.
Lazima tufanye kazi.
Exactly.
So venye alikuja hapo akaoda food akapea wasichana. So kulipa ikakuwa ni shida. So mi nikamwambia bro ni aje, tushakuserve wewe tulipe. Akaanza kuleta shida nini nini, akaanza kututusi nini. So place yenye nilikuwa kulikuwa bado na watu wengi na najua na wasee wengi. Sasa ikaleta shida, ikakuwa ni vita pale nini, ikakuwa police case. So ikabidi hiyo usiku tukaenda, nilienda tu na uniform yangu ya job, nikaenda tukaripoti nini na tulimshikaga by the way. Nikaita Uber hapo nje, tukampeleka huko. Although alilipa akiwa kule, but ilikuwa kitu ya kushangaza kwa sababu hiyo ni kuchezea msee kazi job yake.
Exactly.
Unaona, juu ukikuja hapo hivyo, hiyo umekula umekataa kulipa. So unajua hiyo commotion utapata, unaweza poteza wateja. Kwa sababu atasema ile place ni mbaya nini, lakini unapata customer ndio ameleta hiyo shida yote.
Exactly.
So hiyo kitu siwezi kumbuka, siwezi sahau, I mean siwezi sahau kitu kama hiyo kwa sababu ilikuwa tukio mbaya na haikuwa mzuri hata kidogo.
Yeah. Huh?
So hiyo ni challenge moja yenye nishawahi pitia yenye siwezi sahau kwa maisha yangu.
Na kwa hiyo moment ya hiyo challenge, wajua emotions zako unakuwa angry, emotions zina spike. Wewe hujihandle aje ama hufanya nini ndio unajicool down ili upate kuhandle hii situation in a way that hautakosea mtu mwingine heshima na kutatokea vita?
So ndio ulipata kwa sababu sikuwa nataka story mingi, inabidi ufuate sheria sasa. Kwa sababu mtapigana, muumizane. Na hapo ukiangalia mahali tunafanya kazi tuko na vitu mbaya. Niko na kisu, niko na mafuta moto pale, na bado niko unaweza unaona sasa kucontrol, afadhali ufuate sheria.
Unaweza tumbukiza mtu ndani.
Chukueni huyo mtu, mumpeleke pale ndani, then museme amefanya hii na hii, awalipe pesa zenu. Itakuwa ni mzuri kwa sababu nikisema nichukue sheria kwa mikono yangu, mafuta imeshachoma mtu, imedunga mtu kisu. So hiyo itaweza kuwa shida kubwa sana. So kuna mambo zingine itabidi umefuata sheria. Na pia kuna wakati mwingine kuna mingi yenye unaweza acha, wacha tu msee aishi, sitaki story mingi. Hizi zingine nitalipwa na Mungu. But ukiona venye amekuhandle vibaya, ameanza kutusi nini, fuata sheria sasa. Itakuwa ni kitu ya maana.
Right.
But kama maybe umeona sio nini sana, unaweza achana naye. Yeah.
Right. The place is a very nice place actually. Na mimi naipenda sana. Na chakula ambayo unapika kwanza hiyo lazima nionje, lazima nikule. It's unique, it's different, it's tasty, it's sweet. Please, sasa tuambie tu, nataka unijuze pia kama unafanya deliveries, manake you're here. Na maybe kuna mtu ako kule Kahawa Wendani, Sukari, Githurai na nataka tu hii chips yako. Kuna deliveries ambayo unafanya vipi? Kivipi? Atueleze tu.
Okay, delivery tunafanya kwa condition tu moja. Kwa sababu unajua siku hizi watu wako tofauti.
Exactly.
Na utapata mtu ametumana, hajalipa, huyo msee amepeleka. So delivery tunafanya hivi, ukipiga simu, tuko nalipa na M-Pesa, unalipa na M-Pesa. Unalipa hiyo chakula, ina depend pia inaenda wapi. Kama ni Kahawa, within Kahawa Wendani, tuko na price yake. Kama ni Kahawa Sukari, tuko na price yake.
Hiyo ni delivery fee.
Hiyo delivery fee.
Okay.
Unaona? So tuko na price yake. So first of all, you lipa na M-Pesa.
Then chakula yako unapelekewa. Na tuko na kitabu yetu yenye hivi karibuni bado tunawakwa vitu mingi sana. Client akishapata delivery yake ana sign hapo, na huyo msee akirudi tunaona a client amepata food yake.
Na amesign.
Yeah. Hivyo ndivyo tunafanya.
Alright, before upige story na vijana, kwa sababu unajua hii segment, hii show yetu lazima nyi watu ambao mna hustle motivate pale vijana mpige story nao. Before to that, ungepewa chance ya kuwa youth leader, Mafeli, youth leader wa hii mtaa, nini hasa unge change? Unge change nini?
Okay, mi ningepewa nafasi ya hapa, number one, naweza weka place yenye youth wanaweza fanya, kama tuseme for example technical institute, kazi za mikono ndio husaidia watu. Unaona? Juu unapata vijana wengi wamesoma na hawana kazi. So kitu ya kwanza ni kuwawekea place yenye wanaweza enda wajifundishe, alafu waanze kujifungua biashara zao. Unaona? Kwa sababu for example hii kazi yenye nafanya hapa hivi, kuna wasee wengi wamesoma lakini hawawezi fanya. Nasema mimi sitapika kwa sababu mimi ni daktari, siwezi pika. So ukienda pale unapata madaktari ni wengi. Mi ni mwalimu, mi siwezi kuja kufanya hii kazi ya kupika ama siwezi fanya kazi ya mjengo. So kitu ya kwanza yenye mi naweza change tu ni kwa vijana nikipewa hiyo nafasi ni kuweza ku jenga kama ni place ama ni wapi ya youth empowerment, kuweza kuwafundisha kazi za mikono ili wakaweze kujitegemea. Self employment ni kitu ya maana kuliko kazi za kuajiriwa.
Alright, Ken, tukimalizia malizia tunataka upige story na kijana pale ameenda shule, graduate. Hata kuna wale ambao wamefanya masters hadi PhD na hawana kazi. Amesema, "Ah jamani, mimi ile masomo ambayo nimesomea, ile kazi ambayo nimesomea ndio nataka kufanya." So amekaa tu nyumbani ametulia, anangoja time yake.
Okay, mi ningependa kuambia huyo kijana, wewe umetoka shule, umegraduate, umefanya kosi yako, kama we ni daktari, we ni mwalimu ama we ni engineer, sahi job hakuna. Na ile kitu yenye iko, unajua kwa mara mingi huwa hatuendi shule ili tupate kazi mzuri, but tunaenda shule, we are going to school for the development of our minds. So ningependa kuambia huyo kijana, toka hapo mtaani, chapa hizi kazi za mikono. Unaweza anza hata kama ni place fulani, uende mjengo, unaweza enda place fulani, hata kama ni carpentry, unaona, unaweza fanya hizo kazi zote, ama ujifungulie tu biashara yako, kuhoka hata mavitu, hata kuuza mayai. Kuna wengine wanauza na trolley hapa. Some graduates, unaona, wamekataa, wasema hawawezi kaa chini, unaona, kwa sababu hiyo inaweza kupeleka mbali zaidi juu sahii hakuna job. So ningependa kuambia tu wasichague kazi, wafanye ile kazi yenye watapata na itaweza kuwafaidi kwa maisha yao. Yeah.
Right, Ken amesema tusichague kazi, tufanye kazi ile ambayo tumepata na itufaidi maishani mwetu. Mtazamaji, thank you, thank you so much for staying with me till the end of this Hustle Mtaani, this amazing, amazing, amazing show. Manze hapa hivi ndani nimeshiba tu chipo, nasikia fiti. Unajua uko poa? I hope manze uko poa. So teke teke tunataka utembelee pale social media pages za kwetu. Instagram tunakwenda kama Jicho TV Kenya, Facebook Jicho TV Kenya, and of course pale Twitter Jicho TV Kenya, and of course hapa hapa YouTube kumbuka kugonga hiyo subscription button, and of course manze acha ka comment, acha ka comment, acha ka comment. Ni hustle gani unapiga ukiwa wapi na nani? Kwa nini? Of course challenge gani, changamoto gani kuu ambayo unapitia sasa hivi, especially saa hii during this COVID-19 pandemic. Mimi nasepa, lakini before nisepe nataka ufike pale Instagram @its_Rix, Twitter @its_Rix, and of course pia Facebook na kwenda kama @its_Rix. Tuvutiane waya, tulomelome, unajua ni hustle gani unapiga hasa. Anyway guys, mimi nasepa, naingia mitini, nafunga hustle ya chipo right about now. Washa mazee, mimi pia nishibe kidogo. Till next time, God bless you.